Lenson Mumo ni mmoja wa vijana wanaojihusisha na kilimo ajira katika kijiji cha Lumasaka, eneo bunge la Kanduyi. Anasema kuwa alipata motisha ya kufuga kuku kutokana na mafunzo aliyopokea. Lengo lake kuu ilikuwa ni kuwapa hamasa vijana wengine kwa lengo la kuboresha maisha.
Ile jambo lilinitia nguvu sana nilipoendelea kulinda wale kuku. Alipofika mwezi mmoja, yule mentor wangu nilikuwa nimemtembelea, tulikuwa tumetaka kwa seminar, alinunulia wale kuku na nikaleta kuku 100, na katika hiyo kiwango nikaendelea kubrood kuku, nikaendelea kugrow hadi tukafika hapa. Kwa sasa hivi tuna hatch kifaranga 8,000 kila wiki yenye tuna supply wakulima hapa Kenya na pia East Africa. Ile jambo sisi tunahakikisha ya kwamba, na inanitia nguvu sana, mimi nikikuletea kifaranga nahakikisha ya kwamba kitu ya kwanza na kufunza jinsi ya kulinda hiyo kifaranga. Ile jambo wakulima wengi wanao katika ukulima hawajui jinsi ya kulinda hao kifaranga. Sasa sisi kama kampuni tunahakikisha ya kwamba tunakufunza number 1 venye unafanya brooding, tunafanya kitu inaitwa pre-brooding training, maana tunakufunza kifaranga ndio kabla ikuje ni vitu gani unafaa kununua. Tunakuelekeza venye utatengeneza brooder yako, zile multivitamin utanunua, ile chakula utanunua na vile utaweza kulinda wale vifaranga. Baada ya hiyo tunakuletea kifaranga na tunahakikisha ya kwamba tunatembea na wewe polepole hadi kwa soko, ndio tuhakikishe pia wewe umefanikiwa katika hii ukulima.
Mumo vilevile alitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kufanya masomo ya kilimo biashara kuwa ya lazima shuleni, hasa katika mfumo wa elimu nchini CBC, kuwapa ujuzi wanafunzi jinsi ya kuendeleza kilimo biashara.
Ile jambo sisi tunafanya kama sasa hivi kuna mfumo wa CBC. Sisi tunafuata huo mfumo wa CBC wa kufunza wakulima wetu. Tunahakikisha mkulima amesoma the practical aspect ya poultry farming ndio asiweze ku make any mistake wakati anafuga kuku wake. Na ndio maana mimi na encourage hata serikali, masomo kama somo la biashara, somo la kilimo zingewekwa zikuwe compulsory, ndio watoto wafunzwe the practical aspect of farming ndio waweze kujikuza na waweze kuendelea. Kama mimi nilifanya biashara lakini nikajipata niko kwa upande wa kilimo. Hii masomo mbili ni masomo ya muhimu sana. Ninge encourage sana sana serikali, masomo kama agriculture na business zifanywe compulsory juu itasaidia watoto wengi na tutaweza kucultivate hii culture entrepreneurship yenye itainua wafanyabiashara wengi na watu wengi wataweza kujitegemea juu wataweza kuwa na kazi zao na wataweza kuajiri wale vijana wengine wenye hawatakuwa na hiyo hamu.
Hata hivyo, aliitaka serikali kuwekeza pakubwa katika sekta ya kilimo kwa kuwafaa vijana mikopo ya kuanzisha miradi, huku akiwataka vijana kuanza kuwekeza kwa riba ya nchi kwa kujiinua.
Serikali inaweza saidia pia vijana, sisi wenye tuko na hii vision ya kuweza ku create jobs na kuemploy watu wengine, inaweza create an enabling environment na pia watuletee mikopo yenye pia haina interest ya juu sana yenye tusaidia pia kugrow. Ile kitu yenye nashukuru sana county government ya Bungoma wamekuwa kipaumbele katika mafunzo ya wakulima, ile imetusaidia sana na pia hiyo tumeweza pia kupewa wakulima wengine. Ile kitu kingine watusaidia sana pia vijana, sisi kama sisi tuweze kugrow na tuweze kuwa impact maisha ya watu wengine zaidi.
Aidha, anasimulia changamoto kuu akiwataka wanaojihusisha na kilimo cha kuku kuzingatia mafunzo bora kabla ya kuanzisha mradi huo.
Changamoto kubwa kwa hii ukulima wa kuku, ile kubwa kabisa naweza sema ni changamoto la kukosa ile knowledge ya kufuga kuku wako. Hiyo ndio makosa nambari 1. Usipokuwa na knowledge ya venye utazuilia magonjwa, usipokuwa na knowledge venye utalisha kuku wako, usipokuwa na knowledge venye utavaccinate kuku wako, hiyo ndio ile changamoto kubwa. Na ndio maana tunahakikisha tunakufunza wewe kama mkulima uepuke na hii changamoto, upate hiyo knowledge kwanza ndio uweze kuanzisha shamba lako la ukulima wa kuku. Ile changamoto namba 2 ni magonjwa yenye inaletangwa na ukosefu wa hii knowledge. So tunahakikisha pia umejua wakati wa kuvaccinate kuku wako venye unafaa kuwa vaccinate na zile antibiotics in case kukuwa na outbreak unaweza tumia pia kutibu kuku wako.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyonge.